Nakwambia sasa.
Haina mambo Mr.
Na mimi nakwambia Santos. Santos nisikizange.
Maxi, sisi tuko bie, tuko bie.
Unakumbuka ile mboka ya kitambo ile ya chusi chusi nilikufanyia? Si ulikuwa poa?
Na nilikuwa tifu.
Si nilikuweka poa?
Hadi hiyo siku ndo nilikuwa nimelipa dau, wewe jua.
Sasa hii mboka tunaenda kufanya ni mboka ama kuja nikwambie.
Ah, top shota, top shota. Iko chonjo hiyo macheki.
Alafu mapanga
Mapangale, mapangale. Hiyo mpaka tunaingia matopare, matopare.
wacha shauti ndio watu wasijue.
Ah, iko chonjo.
Sio iko sawa.
Kufinish kumalo.
Finish kubalo.
Finish kumalo.
Ndio hiyo finish kubalo.
One leg, one leg, hello.
Hapo sawa.
Top shota.
Top shota.
Santos Shifira na Alphonse
Hapa hapa.
Sema ndio mheshimiwa wewe Santos.
Ah, ndio mheshimiwa.
Alphonse Makoha,
Ndio mheshimiwa.
mnashtakiwa ya kwamba nyote wawili mnamo tarehe 7 mwezi uliopita mwaka huu mlihatarisha maisha ya wapita njia kupita barabara kwa kufunga barabara yenyewe na mawe na pia na misumari ili mpate kuwaibia wenye magari ama abiria ambao wanasafiria barabara hiyo. Mkishafunga barabara mweke misumari na muweke na mawe, muwaibie watu. Hiyo ni mambo gani? Na nyinyi mnakaa ni watu wenye nguvu, mnaweza tafuta kazi ya maana mfanye. Nyinyi bado ni vijana. Mshtakiwa kwanza, unakubali mashtaka?
Ah, wapi jo?
Eh?
Ah, wapi jo?
Sasa ukiniuliza wapi, mimi ndajua ni wapi.
Ah, hapana, hapana.
Na wewe mshtakiwa pili,
Wapi jo? Hapana, hapana mheshimiwa, hapana.
usiniletee mchezo. Unakubali mashtaka?
Nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa amefika wote?
Watu wazima wawili wanaenda kufunga barabara na mawe kuibia watu
Hapana, tuchefunga mheshimiwa. Hii si ni kuwekelewa.
na misumari.
Hii ni ngori tunaekelewa mtu wangu.
Bana jo. Hii si ngori yetu hii.
Si yetu.
Mheshimiwa, shahidi washafika mheshimiwa.
Mashahidi wako wapi? Waite.
Shahidi wa kwanza Bwana Nyangumi, harakisha.
Nyinyi watu mna tabia mno.
Tumeekelewa mheshimiwa.
Ni kuwekelewa tu.
Shimkoti.
Ndio watu.
Hakuna mwizi ukubali ameiba.
Ndio kuna watu tu wanaekeleanga watu tu hivyo tu.
Mzee, ningependa uweze kutuambia majina yako kamili.
Yes. Majina yangu ni Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Wewe. Hiyo ndio majina iko kitambulisho.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Ala. Wewe ni wa tene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Nyangumi Kiboko ya Makofia, utainua hii churu tia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
Na hapa ya kwamba ile maneno mitasema mbele ya hii court ni ukweli, ukweli tupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Kazi gani ambayo unafanya?
Mimi nafanya biashara ile ya kadiri.
Na unaishi wapi?
Mimi nahisi huko Kaloleni.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii tafadhali.
Kuhusiana na hii kesi, mimi nilikuwa nasafiri usiku mwendo wa saa 4 na mina hii.
Endelea.
Alafu mbele yangu nilikuwa na gari ingine. Hakufika mbele yake akakuta watu wamepanga mawe katikati ya barabara.
Hiyo gari ya mbele sasa iko mbele yako.
Sasa akajaribu kuepa hii mawe ndio aondoke huko kando. Kwa kuondoka huko kando, musmal saisi. Na hapana moja musmal.
Ali nini?
Hiyo ni nini?
Musmal hii yako.
Msumari.
Oh, msumari hii ya kupigilia.
Msumari.
Sasa hiyo gari ya mbele akatoboka mguu.
Msumari.
Kutoboka mguu hata mimi akasimamisha akaona ala na hapa iko shida. Sasa mimi akaenda kuangalia ni kitu gani nafanyika. Kama ndiye angalie nini inafanyika kwa gari ya hii iko mbele.
So kasimamisha gari kaenda kwa
We mimi kufika namna hii. Mimi nilikuta nimegongwa hapa. Alafu kabla mimi kufikiria ni kitu gani, huyu jamaa amepigwa, huyu yuko mbele.
Pia wewe yakapigwa. Nani alikuwa anawapiga?
Tulipigwa. Watu wengine walichomokea tu, hata hatujui walitokea wapi huko kichakani.
Baadaye nini ilifanyika mwisho?
Mwisoe mimi nakwambia sisi liumia. We naona hata hii meno yangu hawaling'oa, sasa ndio imeanza kumea.
Meno yako imeanza kumea.
Ndio imeanza.
Meno ya mzee iking'olewa inamea kweli mzee?
Ndio imeanza, niligusa namna hii nikaona imeanza kumea.
Si ndio?
Hii si ni uongo
Imeanza kumea. Ah, watu uliwahi watambua, uliwahi Wewe ulionaje?
Si ndio hii hapa mimi.
Mzee, uling'oa meno inamea nani anameanga meno akiwa namna hivi?
Ulionaje? Wewe tulia wewe. Mheshimiwa ameweza kuwatambua mheshimiwa.
66 years.
Seriously.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mzunguzwa. Riembe teng.
Wewe. Nini hiyo unasema?
Na msalimu.
Ati nini?
Lugha gani?
Mzunguzwang Riembe teng.
Ndio nini hiyo?
Ndiembe tena.
Habari mzee.
Na uwezi kusema tu habari mzee.
Habari mzee.
Misuri.
Nikikuulizaje? Umesema ni sisi tulikurongoka. Wewe na huyo beste yako. Umejuaje ni sisi? Na umesema hukucheki. Hebu eleza Mbwenya tuweze kukurada.
Wewe utaongea ile kitu mimi nitaelewa. Hizo wewe nyamaza.
Aeleze tu Mbwenya tuweze kumulada. Kumulada mimi.
Wewe na wewe unaelewa hata hiyo lugha huyu anaongea.
Naipata kitoko mheshimiwa.
Hebu muulize swali ambayo mimi nitaelewa.
Namuulizaje? Alijuaje ni sisi na ilhali amesema alipigwa nyuma. Sasa kwa kupigwa nyuma umeonaje ni sisi?
Jibu swali.
Hebu eleza koti.
Mimi hakusimia. Mimi nilikuwa bado simia.
Ulikuwa nafahamu.
Nilikuwa nawaona tu, lakini mimi niliona hao watu hapana watu misuri.
Sina swali lingine mheshi.
Na wewe uliza.
Ndio mheshimiwa. Alafu ulikuwa umeona watu wamefungwa vitambaa nini kwa sura, si ndio?
Lakini
Ulijuaje ni sisi ndio tuliteka hizo misumari? How did you know?
unajua nyinyi ni watu iko na prominent face.
How did you know?
Hata nywele yenu unaona kama hii kijana nywele yake inakaa kama uinjo nyinjo.
Ha?
Wewe unaanza kurobomba wewe, unaanza kurobomba mzee
Huyu mzee anaanza kuromboka sasa.
Ngoja.
sina.
Unasema ati nywele yake ina
Inakaa kama ya unyinjo.
huo ndio nani?
Huyo ni ndege fulani ameaga nywele yote na ameaga nusu kama hii.
Unajua ni Buda Sparta alikuwa anaongea.
Si ndio? Si uongo.
Buda Sparta alikuwa anaongea.
Si uongo.
Wewe umemaliza maswali?
Bado sijamaliza maswali.
Uliza.
Na kuuliza namna hivi, ulisema watu walitokea kwa kichaka tu huko huko huko, si ndio?
Yes.
Mimi nikieleza nilikuwa nakuja kusaidia kama makanika hapo, ndakuwa nasema urongo.
Hata ile lugha wewe ilikuwa nasema ilikuwa uhusiani na mtoka.
Excuse me mzee. Ilikuwa inahusiana na nini?
Ilikuwa inahusiana na unyang'anyi.
Nilikunyang'anya nini? Kuna kitu nilikunyang'anya?
Wele
No, kuna kitu nilikunyang'anya. Mzee, ongea kitu najua.
nyinyi ilichukua simu yote ndani ya mifuko yetu. Hata bahati mzuri hiyo mtu mwenye hiyo gari ilikuwa na kakatululu alikuwa ameficha kwa laini.
Excuse me. Sina swali lingine.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi?
Oli ulipikwa ukachanganyikiwa. Acha kuongea mambo hujui.
Mlimpiga akachanganyikiwa.
Sio sisi.
Sisi tulipika.
Sasa mnapigia nani kelele?
Sasa hakuna, ni huo mzee.
Kaeni kimya.
Mwingine anakuja na mambo ya soko. Unaona nyanya hapo.
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba maneno yaliyo yatasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Eleze mahakama unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Mimi nafanya kazi katika Langata Police Station, mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Iko mambo uhalifu imekuwa ikiendelea katika Southern Bypass. Iko msaa alikuwa anaendesha gari akapata barabara imezibwa na mawe. Kuenda kidogo ili aweze kupata njia, akasikia ni kama gari imedungwa. Kusonga songa mbele, taya ikaisha bomsi. Ikabidi asimamishe ajue nini inaendelea. Alipo tu simama hivi, sababu ilikuwa na mzee mwingine bado nyuma yake, sababu bado wao walikuwa wanatumia njia moja. Akusimama tu hivi, watu mbili akatoka ndani ya bush. Akawaambia kila mtu chini, wanapiga wao mateke, wanapiga wao na rungu. Wakawaibia simu, wakawaibia besa.
Mliweza kupata information vipi?
Iko mzee anaitwa Bwana Ondek. Yeye uzuri alikuwa ana hii simu inaitwa Katululu. Hii simu kidogo wewe anaweza ficha anywhere. Hao watu vile waliiba hizi simu kubwa hizi ma touch screen. Wakaacha hiyo. Sasa baada ya wao kwenda, yeye akapigia sisi simu, sisi akamwagika hapo mara moja.
Kuna simu hapa ambayo umesema inaweza tumika kama exhibit, ningependa utueleze kama unazifahamu hizi.
Ndio. Ya, baada ya uchunguzi tuliwabata na hizi simu. Iko simu moja ambayo tulitumia kutrack, tukabata mtu mmoja. Mmoja akarobokwa, akausa mwenzake, tukawakamata yote.
Tu watu unaweza kutambua kwenye koti?
Aba iko Santos na Makoha.
Ya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, swali uliza.
Niko na swali mheshi. Ni aje Njegu?
Mimi anaitwa Mjegu nini?
Naulizaje? Unaweza explain ya mhesh aje ati ni sisi tuliekapo mamushu na tukaweka madimanga ndio gari zikikuja zisipite? Hebu prove ya mbwenya.
Mushu ni nini?
Eh?
Mushu?
Mushu ni msumari.
Oh, msumari.
Wewe ulisomea wapi wewe?
Si kuuliza sio ujinga.
Mushu.
Acha mimi anaeleza yeye. Nyinyi ni strategy nyinyi anatumia. Anaweka msumari alafu anaweka mawe, bali nyinyi ameweka hiyo msumari. Gari akibata hakuna njia, anabita kando ndo ile msumari adunge yeye. Alafu nyinyi anabolea tu, anangoja hii dereva asimame, nyinyi anakuja.
Ndio naulizaje, ulijuaje ni sisi?
Ndo sababu nyinyi ndo alitokelezea kuwaibia. Alafu pia sisi alitrack simu. Sisi si alibata wewe na hiyo simu ya wizi.
Nani?
Unawekea nani kidole kwa mdomo?
Wewe, ati si mimi.
Sisi alibata wewe na simu.
Wewe mshtakiwa wa pili una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Mimi nakuuliza namna hivi madam.
Ndo.
Kuna kali yako wewe ilitungwa na msumari?
Hapana, hakuna.
Hakuna. Wewe ulikuwako mawe sikipangwa na mishumari sikiwekwa hapo?
Yahoo, hakuna sikukua.
Huko kwa. Sasa kwa nini unakuja kueleza mahakama mambo ya urongo ambapo wewe it's a hearsay?
Hii asei kitu gani?
Ni
Excuse me.
Umesikia nikieleza sisi alichunguza na akatrack simu na akaibata na mwenzako na yeye akatulete kwako.
maparagwada.
Asina swali ingine kuuliza
Kunaye shahidi
Tukakubata na hiyo simu
hapa.
mwingine?
nyingine.
Acha bana.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine?
Andai kunieka kwa.
Bwana Ondiek.
Si ndio? Anafikiri hatuwajui. Tunawajua.
Masanse wapendangi warasta.
Si ndio?
Mwenzako alikuuza.
Juu ananyoanga kihara.
Wana si
Bado mwili hata inasikia hata ukiangalia vile natembea na shida.
Pole pole. Wewe ndio ulikamatwa kamatwa.
Walinilima. My wife is a good anajua mambo ya massage.
Mambo ya masaji usituletee hapa.
Ananipaka mafuta.
Umekuja kutoa ushahidi.
Hiyo sawa sawa. Suri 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 suri.
Hiyo mambo ya masaji inahusika na hii kesi.
Haihusi.
Inahusika na hii kesi sababu lazima nitoe nguo zote nifanye massage mwili
Sasa
Wacha kutuambia upuuzi hapa.
mzima.
Hebu jibu vile unaulizwa.
mzee, vile ulikuzakuza hiyo mambo imeisha. Sasa tuko hapa kesi sawa sawa.
Tuko hapa. Sawa sawa.
Sasa hebu niambie majina yako
Ndio.
Nyamazeni.
kamili.
Majina kamili naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota. Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Nilikuwa siendi kanisa, lakini baada ya kunyoroshwa nilirudi kanisani. Niliona mtu, wacha nikwambie, inabidi utafute uso ya Bwana.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo. Haya, rudia maneno nyumangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota naapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Yes.
Bora useme ukweli.
Umesema ulinyoroshwa.
Nilikuwa na niko Southern Bypass.
Ukanyoroshwa.
Sasa kunyorosha ilikuja baadaye, baada ya kudungwa na misumari.
Sawa, pole. Wewe sawa sawa, unafanya kazi gani wewe mwenyewe?
Mimi ni mwanabiashara na pia ni mkulima. Sijui kama ni hiyo kipawa yangu ya ukulima ndio inaletea au shida.
Na unaishi wapi?
Kuishi niko Ruai.
Atueleze nini unafahamu kuhusiana na kesi hii?
Hii case analeta mia hapa sababu alikuwa Southern Bypass, alikuwa ametoka pande ya Naivasha.
Unasema Naivasha ama unasema
Si ndio hiyo Naivasha na hiyo I inakuwa silent, unaita Naivasha. In short.
Endelea, endelea.
Basi mimi nikaingia nikapitia Kikuyu nikiwa na nikaingia Southern Bypass. Sasa unajua hapo kuna paliko na msitu. Hapo ndo nilipata mawe nikajaribu kuiondokea. Kwa bahati mbaya na kuna ni misumari ilikuwa imewekwa, sikuwa nimejua saa hiyo ni misumari imekanyaga. Sababu kweli hata singeweza kwenda mbali. Niliosikia tu gari inaanza ku lose control, ndio nikasimamisha. Kusimamisha napata mse ingine pia kuna mtu alikuja nyuma yangu. Sasa ikawa sasa nimeona at least nimepata mtu, nikaingia nikienda kwenda kuchukua jack nibadilishe mguu. Niligongwa hapa nikaanguka chini.
Utandikwa nani?
Niligongwa na watu ambao nilitoka tu kwa msitu. Nilikuwa nafikiria ni Wasamaria wema, kumbe ni si Wasamaria wema, ni wale watu wa kunyonga watu usiku.
Mwishowe nini ilifanyika? Waliweza kuibia chochote kingine?
Sasa ndio baadaye unajua alichukua simu zetu zote walichukua. Na walipochukua mimi bahati mzuri nilikuwa niko na kasimu ingine aka kadogo tunaita kanaitwa mulika mwizi ama katululu. Nilikuwa nako ndani ya gari. Ndio nikapiga simu polisi, na ndio polisi kutoka Lang'ata ndio walikuja kutuokoa. Na ndio hapo sasa wakaniuliza mambo ya simu zangu, nikaeleza hao na nikamwambia hao hiyo wakianza kutrace saa hiyo watakamata hiyo watu, sababu simu yangu
Na watu uliwahi
kufunga na kufungua utaweza.
baada ya afisa wa polisi kuweza kuwakamata, uliwahi waona wenyewe?
Niliwaona. To see them.
Uliweza watambua kwenye koti?
Niliweza kutambua.
Wako wapi?
Hii sasa ndio walikuwa pamoja na baba yake. I think it's a father and a son.
Ni tu mheshimiwa.
Waenda kabisa bwana, namna gani bwana?
Ni ndugu, ni baba na mtoto.
Mzambia Niko na swali kidogo mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali? Uliza.
Yes.
Ni aje Sagara?
Mimi siitwi Sagara, naitwa Ondieki Nyukakwota.
Ondie kunyuka kuota.
Ndio.
Umeambia hii mbwenya uliwacha kufuata Ngong Road chini ukafuata juu.
Why?
Nilikuwa Southern Bypass.
Kwa nini uliwacha kufuata chini ufuate juu? Na unajua huko juu ndio unsafe.
Si
Yes.
sasa lakini ya watu ni nini bana?
Hebu jaribu kuelezea hii mbwenya.
Sio ni Southern Bypass.
Ondiek, umeambia hii mbwenya ulikuwa umepigwa ukaulala. Kweli?
Mlinigonga nikaanguka chini.
Utafanya nini?
Sijasema nilipoteza fahamu. Kujisaidia haja ndogo ndio ilitoka.
Amechange, amechange, amechange.
Si ndio? Sina swali lingine mheshimiwa.
Hata polisi mlipokamatwa,
Mshtakiwa wa pili,
Niko na swali.
I was able to identify the two of you police station.
uliza.
Yes.
Sasa nilikuwa unconscious best yangu.
Yes.
Bwana we.
Hakuna.
Ai, unatuingiza.
Mlifikiria nimededi, but I was so much alive.
Wewe mshtakiwa wa pili, kama huna swali sema sina.
Niko sina swali.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, tunangoja uamuzi wa koti.
Ako na maswali na ndio angeuliza, lakini kama na huyu ndio baba ya jambazi hiyo.
Papa Kani, wewe
Wewe ndio unasaa jambazi.
sikiliza nikwambie, unaniambia mimi ndio niko na swali.
Si umesema una swali, nyamaza.
Niko na swali.
Gani?
Kati ya mimi na huyu nani alikuibia?
Nyinyi wote wawili.
Si nyinyi wote ulimesema, si umesema majambazi walitoka huko kwa kichaka?
Wote wawili. Mlishirikiana wawili.
Na ndio hawa.
Na ndio hawa. Na hata police station Lang'ata mliletwa nikaweza kuidentify.
Si ulikuwa umekabonga?
Si ulikuwa umegobonga?
Gobonga sijui huko ni wapi, lakini kama nimewahi enda huko sijui, lakini
Acha bwana.
Hiyo unamaanisha nini?
hata huyo Kunyuria hatukuwa na huyo, hata Kunyuria mimi hatukuwa naye.
Alikuwa ameenda, hata alikuwa amefaint.
Sikuwa na Kunyuria.
Wewe
I was alone in the car.
Acha bwana mzee.
anasema ulikuwa umezimia.
Kutushukanisha.
Nimesimia? Hapana, kuanguka chini.
Kwa hivyo si nikusimia mheshimiwa hiyo.
Sijasimia.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali
Mlikuwa
Tuna shahidi
bwana
nafikiria
mwingine?
mheshimiwa.
nimekufa.
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa.
Haya. Tuna
Heshimu koti.
Ndio.
Tunaenda.
Nimesamehe nyinyi, mkinyongwa mwende salama.
umewasamehea tena unasema wakinyongo.
Ukinisamea si uandike barua kwa mbwenya.
Mshtakiwa, sikiza.
Washtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
Koti imeonelea mna kesi ya kujibu. Karani wa koti waulize watajitetea wakiwa wapi.
Ndio. Washtakiwa. Imefikia wakati wa kuamua kama ni King'ong'o mnajipeleka Kotiaga ama Kamiti ama nyumbani. Na kuna jistafu ya kuamua haya na ni kujitetea. Jinsi ya kwanza, mkiwa hapa mlipo, mjue hamtaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Sawa.
Mtajitetea na mkiwa na shahidi mnaweza waita ama mnaweza muita. Jinsi ya pili, mkienda ule upande mwingine wa mashahidi mjue mtaapishwa na kuulizwa maswali na koti na pia kiongozi wa mashtaka. Jinsi ya tatu na ya mwisho, mnaweza amua kubakia hapa mlipo, mnyamaze kimya, mngoje uamuzi wa mahakama. Mshtakiwa wa kwanza, utajitetea ukiwa wapi?
Bana bana. Hasa hapa.
Uko na shahidi?
Audu.
Mshtakiwa wa pili
Bana bana.
amefanya nini?
Ni hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ah.
Ni hapa hapa tu.
Wewe mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili yale yako.
Alphonse Makacha Totumako.
Wewe ni mshtakiwa wa pili, yale yako kwenye kitambulisho.
Oh, sawa, pole.
Santos Shifira.
Wewe Santos Shifira unafanya kazi gani?
Na kwanga mjama wa garbage collection.
Ni kweli.
Garbage collection wa gabe.
Unaishi wapi?
Tunaishi Lango.
So mwambie tu kweli we ni undertaker mara moja tu kuliko kumwambia.
Acha hizo. Si mimi ndio naulizwa, si ati mimi ndio nibonga.
Hebu endelea kujitetea.
Anafanyaga ni undertaker mheshimiwa huyu.
Ni sawa, si ni kazi.
Mheshimiwa, kusema ukweli yenyewe hii ngori imekuja hapa mbele yako, ni mimi ni ngori yangu ya kwanza kukuja nayo hapa. Enyewe mheshimiwa hujainipata kwa ngori yoyote.
Sasa ngori ni nini?
Ngori ni kwa
Ngori ni
Wewe funga mdomo.
sawa.
Ngori ni
Ni kesi inaendelea hapa kwa Mbwenya.
inaitwa ngori. Endelea.
Sijai kuwa kwa ngori yoyote. Leo ndo mara yangu ya kwanza kukuja mbele yako. Na hii ngori nimefanya yenyewe mweshe yenyewe nimejutia. Na naomba tu hii Mbwenya yenyewe kwa upole juu ni siku yangu ya kwanza muweze kunisare.
Wewe mshtakiwa wa pili, majina yako, maana unataka kuongea ongea sasa.
Asante.
Okay, Alphonse Makacha Toti Makoa, mheshimiwa.
Wewe Alphonse Makacha dot Makoha.
Toti Makoa, Kwale.
Unaishi wapi? Kware ni wapi?
Hapa karibu Kayole, mheshimiwa.
Na unafanya kazi gani?
Kasi mi sasa ndio nini baba yao mheshimiwa.
Baba ya nani?
Baba ya watoto yangu mheshimiwa.
Baba, watoto wako wanahusika na hii kesi?
Hapana.
Na kwa nini unawaleta hapa?
Basi wacha niwarudishe nyumbani. Sasa mheshimiwa, I'm a father by the way, I'm a father by professional. Na huyu kijana ndiye aliniingiza kwa hii maneno mheshimiwa. Aliniambia twende kwa kali ingine, twende kwa kichaka tujifiche, tungoje makali hapo. Kama hauna pesa upate pesa ya haraka mheshimiwa. Mimi nikasema who is me to say no mheshimiwa. Na hii ndio kesi yangu ya kwanza mheshimiwa in my life. Sijawahi fanya kitu kama hiyo.
Haungeweza kukataa.
Singeweza kukataa mheshimiwa, kwa sababu najua pia niko na mashida zangu mheshimiwa. Pole mheshimiwa.
Sheria iliyoshtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 236. Katika kesi hii ambapo Santos Shifira na Alphonse Makoha mnashtakiwa kwa kuwaibia abiria ambao mlikuwa mkiwatega barabarani kwa kuweka misumari, koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwenyu. Nitakiwa ufahamu ya kwamba hata kama ni mara yako ya kwanza we kufanya hilo kosa, kosa ni kosa.
Ni kweli. Na hata nilimwambia by the way, nilimwambia.
Utakaa kimya niongee?
Nitamaliza.
Mnasikia wewe?
Ndio.
Kosa ni kosa, hakuna kosa mbaya na kosa mzuri.
Niko rada.
Makosa ni makosa. Koti hii imeridhika ya kwamba mlitenda kitendo hicho na sio mara yenu ya kwanza. Koti hii imewapata na hatia.
Nilikukataza.
Sikiza, koti hii imewapata na hatia na imewafunga kifungo cha miaka mitano mitano kila mmoja wenu.
Sikia sasa, ona sasa ile ngoli ameniweka ndani.
Na muko wewe una mdomo yako ina pilipili.
Hapana mheshimiwa.
Funga mdomo.
Ni kweli.
Na mko na siku 14 za kurudisha apili, yani kurudisha rufaa kama hamkuridhika na uamuzi wa hii koti. Tumeelewana?
Lakini Jaji Kosi nimekuchapia ni mara ya kwanza.
Usiniite vitu sielewi. Nimewaambia mko na siku 14 kurudisha apili.
Hii ni mara ya kwanza tu kwetu mheshimiwa.
Kesi yenu imeisha.
This is the first case mheshimiwa.
And it won't be the last.
Please.
Out.
Forgive us please.
Mungefikiria kuforgiviwa kabla mjaenda kusumbua.
Fanya mama anaweza.
Wewe toka. Mama gani?
Sawa. Nani nilikukataza hizi mangoli? Usikia wacha kuniangalia na huruma bwana.
Naweza kuchukua chukua nilikuwa
Unachukua nani?